Nye banafunzi kweli vichwa vyenu havikuwake sawa. Muko nanisikia? Sasa wewe sasa uko nasoma vitu vyeviko vilishaonekana tena kwa visomea nini? Oriye wale wenye wako navyo muvichangie juu ile wazi lishapatikana, wewe uko nashinda kumakayuko na huo akili yako kizaliwa. Nyinyi vichwa vyenu hakuna, hakuna, hakuna dunia, hakuna watu. Kama nyumba mtu aliwahi wazi kipatikana, unasoma tena nini? Si muijengo musaidie na akufundishe kwa matendo uvijue. Nyie kushinda mtu kunasema mwai dunia ni kuchukia tu bure bure, umwe mtu anajinyamazia. Leta mulio ndani ya dunia. Kila mtu naye nisikiliza ndani ya dunia, wengi unatengeneza vita. Uwe mwenye pesa, uwe usikuwe mwenye pesa, kila mtu anatengeneza vita ndani ya dunia. Ukishaitika ukuwe na kwako na vyako, wewe peke unatengeneza vita. Juu tuliwahi ona kama kila mtu anakuwa na vyake, vita haiko, njala haiko, ugomvi haiko, bila kila kitu kwa bure. Mlishakosa mwana akili, unaweza tia vitu vyote kwa bure. We unaikamata makuta za mingi sana, se uko tajiri. Kitu unahitaji ni nini? Si ni kukula, kwenda mahali unapenda, kupata kitu bure. Si ile ndio inahitajika tu. Me ujiulize kwenye hapa sasa unasimama kwa vitu ya mingi na mamilioni na mamilioni. Watu wanakupigia mikono, watu wanakusifu wewe ndio ushakuwa Mungu. Sasa ukifa hauviache. Mi hauye kama wewe mwili yako kwa teseka, wewe ndio uko nakufa. Na uko naonekana wa mubaya mbele ya macho ya huyo Mungu. Nijua wasambisha watu wenye wako ndani ya dunia. Kila mtu anashindwa. Kwa nini uko presida? Kwa nini uko mwalimu? Kwa nini uko mganga? Kwa nini uko nini? Hauna jibu ya kweli. Mutafute kitabu ya majibu za kweli. Hamuna mtetezi make, hamuna wakuwatetea ta. Hiyo makuta kila mtu aliwahi gusa ako, aliwahi ua, aliwahi loga, aliwahi fanya mabaya yote, si wote tuko sawa. Dusie wote tunatumikisha hizo makuta, zinapita mu mikono ya kila mtu. Nasikia kama aliua, jua nini utasema hukuua. Mwenye unaenda uwa na silaha hiyo damu, na wewe mwenyewe uligusa kwa ile makuta, na wewe kukuweye. Sie wote ni mzunguruko, sie wote hakuna mwema ndani ya dunia. Ili tukue wema sisi wote tulio ndani ya dunia, tutafute wema, tubadilishe dunia. Mtu anakuwa akiana vyake kwa kukamata vya bure, vitu vitabasalia, gari mtabomola, nyumba mtapunguza, vitu mabarabara mtapunguza. Mlishajenga vya mingi vyenye vina tamafaa kunyinyi wote. Kuipambania tu asemu na Mungu na vichwa vyenu. Mnastahili teseka na kukufa. Nyinyi wote mlio ndani ya dunia mnastahili kuteseka na kuuana, hizo vita zisishake mwenyewe. Leta hamu ya nielewaka depuis niseme. Kushinda magari muko nazitembeza sema na muko wakubwa, muko nini? Ni wapi? Hauiwe kama uko unatesa mwili yako asiko mkubwa mubatu. Hakuna mkubwa mubatu mu wengine, sisi wote tuko sawa. Tunazaliwa sawa, tuna damu. Tuna sanse. Nyie wote mlio ndani ya dunia mutanielewa mbaya kwa mbaya. Kisikia hii video utaona kichwa chako iko bure, hamuna kitu. Muko natenda wema, hamuna wema. Nyinyi wote mlio ndani ya dunia, uwe mzee, uwe mdogo, uwe nyie wote. Kama uko mwalimu ni kutia chini.
Kama uko na silaha ni chini, kama uko na uongozi ni chini, kama mimi niko na kila kitu na mimi ni chini, sie wote chini. Tujenge dunia upya. Kama mupendi mutaisha, huyo Mungu aliwaimaliza. Harudi mara pili, atajenga mara pili, haina ishajenga watu wapata hivi wa akili za hivi, mabichwa hivi ya kuwaza na kutengeneza vitu. Tena fikie fanya nini? Nyie wote ni chini, tujenge dunia upya, itoke amo shida. Mgonjwa tunziwe bure, mutu akule bure, atumike bure. Hiyo dunia njo vile tuliwahi bajengea, na nyie wote mutasikiana kwa upendo na amani ya furaha. Wewe ukipatia mtu kitu bure ataona mwema kwako, na ukimupa kingine ya bure ataona uko mwema kwake. Ugomvi tatoka wapi? Wewe ukijikusanyako ma inchi za kabambi, wema yako iko wapi? Mwingine uko mkamfuniko ka nyumba, wema yako iko wapi? Wewe unataka kuone mwema mwenye kuna nchi ya kidogo, mwenye hakukula uli kula uko na depo ya chakula akuone mwema. Hii dunia kweli, hii dunia itakuwa niona nyie wote ni chini. Kwenye mimi nabategea sasa, muko muvita, muko mushida, shida zinabatesa. Ifo muachilie wenye muko navyo. Mwenye uko mna shida ataachililia. Mimi nasema kwanza kimawazo, simwambie achililie vyake, ni kimawazo. Vitu vikishafanyika kimawazo, kimatendo vinakuya. Kila wazo ina yenzake, vinaendana. Nasikia? Nyinyi wote mlio ndani ya dunia, sina huruma na mutu. Weye usipendo niambie mamangu, niambie mbaku wangu, niambie nchi yangu, maka unakuwa sasa uko naloga mtoto, mnalogana. Ukishaambia mtu sasa hii ni nchi yako na nazaliwa, ukishaambia huyu mtu hii ni vyako, huyu ni mamako, huyu ni babako, haumutegi, haumuue. Atapenda mamake, atapenda vitu vyake, atapenda kabila, ataonaka njo yake na atabipambania. Make nyinyi tunazaliwa watoto munatutia muvita, munatutia muvita ili tupambane. Me wakusema watoto wamezaliwa mtu ana kwake ana vyake. Siku gani mtoto atautaka mochuki? Nye wote munajenga dunia vibaya, munielewe, mubadilishe dunia.